Na hakuna kitu wanatusaidia nayo.
Nayo serikali ya kaunti ya Kwale imewakabidhi wavuvi na wahudumu wa bahari madau mawili ya kisasa, vifaa vya uvuvi na majokofu ya kuhifadhi samaki ili kupiga jeki sekta ya uvuvi nchini. Hatua hiyo imechukuliwa ili kuhakikisha kwamba wavuvi wanapata mazingira mazuri ya kufanyia shughuli zao. Makundi ya usimamizi wa fuo za bahari yamehimizwa pia kubuni makundi ili wanachama wanufaike na zabuni za serikali ya kaunti na mashirika mengine ya kibinafsi.
Hapo Tiwi tumeweza kupeana boats 4 za mashini. Hii yote ni kwa sababu ya kuinua uchumi katika kila upande. Na hapa pia tumeweza kutembelea makundi mawili ambayo tumewapatia vifaa vya kisasa, wako na mafriza, kundi moja lina friza 3. Ndio. Hii yote ni katika ile njia ya kutafuta opportunities zaidi za ajira. Na sasa hivi tumekutana hapa tuweze kupeana ile checks za wale CDDCs ambazo tuko nazo kule katika kila ward. Hapa tutapeana milioni 3, 3.7 million.
Nafurahi sana na ningependa kusema hivi, pesa tuliyopata ni ya kutosha, na pia ningependa kuambia wenzangu waliofaidika na miradi hiyo tuwe makini na tutekeleze majukumu yetu katika miradi ile isije ikafa.
Ndugu zangu, malengo makuu ni kwamba wananchi wapate namna ya kujiendeleza kiukulima, kibiashara, ili maisha yale ya kulaumu hakuna kazi, hakuna kazi yapungue, angalau tupate maslahi.
Maafisa wa polisi katika eneo bunge la Kikuyu kwenye kaunti ya Kiambu wamenasa bidhaa kadhaa zinazoaminika